Hii picha tuiache au tuache? Tuiache.
Naam, karibu sana kwenye Uchanganuzi kwa siku hii ya leo. Tutakuwa tukiangazia siku ya kimataifa ya mpango wa afya kwa wote ambayo dunia imeadhimisha hii leo, wakati huu ambako mataifa mengi yakipambana na kuchuana kuhakikisha kwamba wananchi wao wanakuwa na bima ya afya kwa wote. Tanzania ni miongoni mwa mataifa ambayo yamekuwa yakifanya kila linalowezekana ili kutimiza adhima hiyo ambayo bado haijafikiwa. Je, siku hii ina maana gani kwa dunia? Lakini nini ambacho kimekuwa ni kikwazo kwa mataifa mengi ya Afrika kuweza kufikia adhma ya kuwa na bima ya afya kwa wote kwa wananchi wake? Hayo ndio ambayo tutakayomulika kwenye Uchanganuzi kwa siku ya leo. Naitwa Nurdin Selemani. Hapa studio tumemwalika Mahmoud Mringo, yeye ni makamu mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa hospitali binafsi. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Kwema, mambo yanakwenda.
Salama. Tunakwenda.
Lakini pia njia ya teknolojia itatuunganisha na Dr. Elisha Osati ambaye ni daktari bingwa magonjwa ya ndani. Karibu sana Dr. Osati.
Asante sana Rudi, nashukuru.
Tuanzie kwako. Ni siku ambayo watu wengi ni kama hawaifahamu fahamu hivi kwa kina. Nini umuhimu wa siku hii katika dunia ya leo?
Shukuru sana. Nadhani siku hii ni muhimu sana kwa sababu tukizingatia umuhimu wa bima ya afya kwenye masuala ya matibabu, ni muhimu sana hii siku kuweza kufahamika na ikiwezekana tunaweza kufanya vitu ambavyo vinaonyesha kwamba siku hii ni muhimu kwa kuangalia umuhimu wa bima ya afya katika usalama wa matibabu. Sababu unajua kama hauna bima au bima ukivuruga, maanake ndo unakuja kugundua kwamba bima ni ina umuhimu kiasi gani. Kwa hiyo nadhani ni muhimu sana siku hii kuweza kuiamplify, yani kuweza kufanya events au ikiwezekana kuwa na makongamano ambayo yanatakiwa kujadili mambo mbalimbali kuhusu masuala ya bima na kitu gani tufanye, especially kwa mfano kwenye nchi yetu ambapo tunasubiri utekelezaji wa hii sheria ya bima ya afya kwa wote. Ingetakiwa kwa kweli ingekuwa na mjadala wa wazi wa wasomi, wananchi, wanahabari kuweza kujadili na kuweza kuona uelekeo wetu ni wapi tunaposubiri sasa bima ya afya kwa wote kuweza kutekelezwa, lakini pia kuangazia changamoto ambazo tunapitia kwenye bima ya afya na kuweza kutengeneza, yani kuja na mapendekezo ambayo yanaweza kusaidia katika utekelezaji wa hii sheria ya bima ya afya kwa wote. Kwa nadhani ni siku muhimu ambayo kwa kweli tulitaka watu wa bima actually walitakiwa wangetuamsha, wakatuambia, wakatuita tujadiliane swala la bima ya afya kwa wote.
Kwa hiyo kwa maneno mengine, Dr. Osati, unaona kwamba leo hatukuitendea haki siku.
Kwa kweli maanake hata mimi mwenyewe nilikuwa sina habari, maanake nilipopewa naambiwa mchana ndo nikasema kumbe ni hivyo, na ndo kaanza sasa kuangalia vitu ambavyo tungetakiwa kufanya. Kwa kweli ingetakiwa Uamsho, na tunawashukuru pia kwa Azam Media kwa kuweza kuliona hili na kuona kwamba ni jambo la kuweza kujadili, kwa sababu leo umuhimu wa bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo nadhani nyinyi mmeitendea haki kwa angalau hata kuweka kwenye taarifa habari tumeona, lakini pia kwa kuweka mjadala hapa imekuwa ni jambo zuri ambayo itatusababisha sasa kuweza kulikumbuka mwakani, ikiwezekana sisi pamoja na nyie tuweze kushirikiana angalau tutengeneze mjadala ambao tuwaite watu tunaweza kufanya kwenye mojawapo wa vyuo vikuu vya kwetu kwenye town halls, tukajadiliana na kuweza pia na mapendekezo mazuri, lakini pia kusikiliza wananchi wanasemaje, wasomi wanasemaje na wananchi wa kawaida wanasemaje. Kwa nadhani ni mwakani, nadhani Azam itabidi kuongoza.
Tumemsikia Dr. Osati Mringo. Ni kama siku ambayo leo haikupewa nguvu hivyo na jamii kubwa, hasa walengwa ambao wale wanatoa hizi bima zenyewe za afya katika jamii. Tumekwama wapi?
Sijui hata nitumie lugha gani ambayo haitakwaza watu. Ni lazima mjue vipaumbele vya taifa. Afu mkishajua vipaumbele vya taifa, muelekeze taifa lenu liweze kuvitambua, kuvienzi, kuvishughulikia, kuvipigania na kuvisherehekea wakati mnapopata mafanikio. Bima ya afya ni mojawapo ya model, ni mojawapo ya taratibu za kugharimia matibabu duniani. Utaratibu wa kwanza wa kugharimia matibabu ni wa kwako wewe mwenyewe. Unapata shida ya kimatibabu, unatafuta kile unachokitaka kinakutibu. Kama ni wewe unakijua au kuna mtu unayemgharimikia wewe ili akusaidie. Njia ya pili ni njia ya jamii inayokuzunguka. Jamii, kama mjomba wenu anaumwa, mama yenu anaumwa, basi ule mtikisiko wa familia nzima na jamii nzima inagharimikia. Njia ya tatu ni serikali. Sababu mojawapo ya kuwa na serikali, na kwa ukweli haki ya serikali kutoza kodi ni ili iweze kugharimia afya. Kwa serikali inagharimikia afya yako kwa sababu imechukua kodi yako, na huo ni mkataba wako na serikali. Unapompigia kura rais, unasema nakupeleka pale ukasimamie, nitibiwe, nielimishwe, nilindwe, niwe na miundombinu, vile vitu ambavyo mtu mmoja mmoja huwezi kuvifanya peke yako. Unaenda. Njia ya nne ambayo ndio njia imekuja sasa inakuwa inapanuka ni njia ya bima ya afya.
Okay.
Sasa kwa sababu ile ya binafsi ina shida, kwa sababu ile ya kijamii ina shida, kwa sababu ya serikali ina shida, taifa zima lingeanza sasa kuingia katika kushughulika na hii njia ya bima ya afya.
Ya afya kwa wote.
Na kwa hiyo kama leo hatujajadili bima ya afya, kuna mahali tumekosea. Ama mtu mmoja mmoja amekosea, ama jamii imekosea, ama serikali imekosea, ama hao wanaojinyambulisha na kujitambulisha na kujinyumbulisha kwamba wao wanasimamia mpango wetu wa kupata sisi huduma, hawakumbuki kwamba lazima uwekeze huku kwenye elimu. Wanadhani ni rahisi kuwekeza tu kwenye kukusanya pesa na kuzitumia.
Dr. Osati, wewe umekuwa ni mdau kwenye huu mchakato wetu ambao unaendelea wa bima ya afya kwa wote. Kwa uzoefu ambao umeupata, mataifa mengi ya Afrika yanahangaika sana kwenye hili eneo, wanakwenda wanapiga mataimu, wanarudi, wanashindwa kulitimiza. Nini hasa kikwazo kikubwa ambacho kinatukumba sisi wa Afrika kuweza kufikia ndoto za kuwa na bima ya afya kwa wote katika mataifa yetu?
Nashukuru sana. Nadhani Dr. Mringo alipokuwa anamalizia amezungumza jambo hapo. Kwanza hilo swala la elimu, swala la namna gani kuweza kuelimisha watu wetu na kuweza kuelewa dhana bima ya afya, kwa sababu usipoelewa dhana ya bima ya afya, maana yake utafikiri kwamba wewe unapoteza hela au unapoteza fedha zako. Kwa dhana nzima ya bima ya afya nadhani watu bado hawajaelewa kuelewa kwamba wewe ukiwa mzima unachangia na unachangia wengine, ili siku mmoja wenu akiumwa anaweza kutumia zile fedha. Kwa hii dhana nadhani bado haijakaa vizuri na hatujachukua hatua za kimakusudi kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunaelimisha watu wetu kuhusu bima ya afya na umuhimu wa namna kujiunga. Lakini pili ni namna gani sasa watu waweze kujiunga. Hilo pia imekuwa ni jambo jambo lingine.
Kwa sababu mtu mwingine anaweza kaa ni mfugaji, ukimwambia ajiunge na bima ya afya, manake anaweza kuambia kwamba atajiona kama labda yeye hana fedha, lakini kumbe ni namna gani tunaweza tukabadilisha mifugo, mazao ya kilimo na mali zingine zote ambazo tunazo kuweza kuzibadilisha na kuwa sehemu ya kusaidia kama sehemu yako ya bima. Kwa hiyo nadhani elimu hiyo ni jambo ambalo tulifanya, lakini nadhani kama nilivyosema, aidha Wizara ya Afya au serikali au Wizara ya Maendeleo ya Jamii na watu wa bima wenyewe hawajachukua hii initiative, kwa sababu wakati mwingine tumezungumza zaidi kuliko kutenda, kwamba tutaelimisha watu. Kwa nadhani ni muhimu sana kuelimisha watu mara nyingi na kuweza kuonyesha njia tofauti tofauti ya namna gani mtu anaweza akajiunga na bima, ili kwake ikawa ni jambo rahisi kuweza kujiunga, lakini pia aweze kuona umuhimu wa kujiunga na bima ya afya, kwa sababu ni rahisi sana kuweza kumwelezea mtu kwa nini anatakiwa ajiunge. Unaweza kukuta mtu labda ana ng'ombe wengi, ana ng'ombe labda 20, 30 ambao wanazaliana kila siku. Kumbe unaweza kukuta kwamba akienda hospitali kutoa fedha zake binafsi anatumia gharama kubwa zaidi kuliko kama labda angeuza ng'ombe moja ambayo ingetosha sasa kutibu familia nzima. Kwa hiyo nadhani ni hii elimu ambayo tunasema kwamba elimu haijatolewa. Wenzetu wanasema wanatoa elimu, lakini nadhani elimu ambayo inatolewa ni ndogo sana. Na nadhani itakuwa hii kitu takiwa ianze kwenye mashule, kwenye shule zetu watu kuweza kupewa elimu tosha, vijana wakiwa bado wadogo kuweza kuelewa dhana ya bima, ili kuwe na sasa na urahisi watu kuweza kuchangia hiyo bima. Kwa mfano unaona kuna bima hii ya CHF ambayo iko kwenye ngazi ya jamii, ambayo kwa mtu mmoja nadhani ni kujiunga moja ni shilingi karibu 40,000. Ukiwa na 150,000 unaweza kujiunga watu karibu 6 familia, ambayo ukiangalia ni Watanzania wachache ambao wanaweza kashindwa ku afford. Lakini bado unakuta wengi hawawezi kujiunga. Lakini pili ni kwamba wakati mwingine matumizi yetu ya hii fedha ya bima nayo inaweza kuwa labda imechangia, kwa sababu inawezekana fedha pia haijatumika ipasavyo. Yaani kutumia ile fedha kwa malengo mahususi ambayo yalilengwa kwa ajili ya kuhudumia afya za watu. Nakuta bima inaingia kwenye matumizi mengi ambayo hayakukusudiwa, lakini pia namna ya kuweza kurudisha ile fedha inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo hii pia labda inaweza kaa inakatisha watu tamaa, kwa sababu unaweza ukawa umechangia bima, unakatwa bima 100%, lakini ukienda kutafuta matibabu unakuta haikusaidii, yaani bado unatakiwa kuchangia fedha au bima yako hailipii kitu fulani. Kwa hiyo hiyo nayo imekuwa ni jambo ambayo inawasumbua watu sana, kwamba nachangia bima lakini bima yenyewe hainisaidii. Kwa hiyo yote yanaweza kuwa ni sababu mojawapo.
Tarudi kwako Dr. Osati Mringo. Ili eneo ambayo amemalizia Dr. Osati kwamba mtu unakata bima lakini unakwenda baadhi ya huduma uzipati. Nyie watu wa hospitali binafsi pia watu wamekuwa wakiwanyoshea kidole kwenye hiyo, wanasema ni kama hizi bima nyie si kitu ambacho mnakipendelea sana. Ukweli upoje kwa upande wenu?
Kwanza unajua kuto kuelimika nako ni tatizo lingine. Nachosema hospitali binafsi hata hospitali ya serikali ina gharama za kukutibu wewe. Kama kukutibu wewe homa mpaka upone ni shilingi 100,000, hiyo ndio gharama ya kukutibu. Unapokuja wewe unayeumwa, unakuja na kadi yako imesema usimtibu zaidi ya 20,000. Huyu mtu amekuja kwako kama ni malaria isizidi 20,000. Na mimi nakupa kwa 20,000 ile kwa sababu ndicho kilichoandikwa. Lazima kadi ile ya bima ikupe uhuru wa kutibiwa kadiri ambavyo mtaalamu aliyeko mbele yako anadhani ndivyo inavyopaswa. Na lazima ile kadi iweze kuwa na nguvu ya kukulipia gharama zile. Hilo la kwanza. Sisi tunapenda bima ya afya. Yaani bima ya afya ni zile kadi za bima ni kila kitu. Tungetamani watu wote wawe na kadi na kila mtu atibiwe, kwa sababu ni njia rahisi, kwa sababu unakaa kwenye ofisi yako, wanakuja watu 20, watu 6 hawana uwezo wa kujilipia. Watu 6 hawana uwezo wa kulipia zaidi ya kile kipimo cha kwanza.
Watu 6 hawana uwezo wa kulipia dozi nzima ya dawa. Kwa hiyo unakuta kwamba watu katika wale 20 waliokuja labda watu 5 ndio kabisa wanaweza kukulipa kabisa kwa shughuli yako nzima. Wale watu wengine wote wamebaki kati kwa kati kwa kati. Mwenye kadi hana uwezo wa kulipia huduma zote, asiyekuwa na kadi hana uwezo wa kulipia bima zote. Na unajua kuna jambo, kuna kitu inaitwa toto card, sio toto card, sio. Unajua wajibu wa taifa lolote duniani ni kutibu watoto wake chini ya miaka 18. 100%. Bima ilikuwa ni sehemu tu ya kuwawezesha wale watoto wapate ile huduma. Wanalipa 50,000 wanawezeshwa. Lakini ile 50,000 haina uwezo wa kuchangisha ile 50,000 yenyewe ikatosha kusustain ile shirika la bima likaendelea kubaki likitibu wale watu. Ukumbuke watu chini ya miaka 18 wanaweza kufikia 50% ya nchi.
Yeah.
Sasa hizi 50,000 50 haziwezi kutosha. Ni lazima uwe na mambo mawili. Moja, lazima serikali ikubali kutop up kwa ile 50,000, kwa sababu serikali ilikuwa na wajibu wa kuwatibu hao anyway kabla ya bima. Iwe na uwezo na miundombinu ya kutop up 50,000 ili ile 50,000 50 ziweze kutosheleza. Lakini la pili, kama serikali haiwezi, ni lazima wale wenye umri zaidi ya miaka 18 kwenda miaka 50 wahamasishwe wote wakate bima ili zile ziada zao zirudi zikalinde.
Kusaidia.
Kwa sisi tuko tayari kuhudumia watu wenye kadi za bima, tunawategemea, tunawatamani. Yaani tungetaka Tanzania nzima wakate kesho na sisi tukahudumie. Lakini waje kwanza wakate wengi, lakini pili waje na ile kadi ikiwa tayari inao uwezo wa kununua ile huduma, na si kuambiwa kwamba chupa hii ya maji inajulikana inauzwa shilingi 500. Sasa kwa sababu mtu ana kadi ya bima ya toto akija atauzwa shilingi 200, mimi nitaitoa wapi?
Dr. Mringo, Dr. Osati, Mringo anamaliza hapa akionekana kwamba kinachomliza ni namna ambavyo bima yenyewe inashughulikia, na hii umekuwa ni mjadala sana hata kwenye huu mchakato wa kupata bima ya afya kwa wote. Nini vyanzo vya mapato ndio imekuwa likigonganisha vichwa hata vya upande wa serikali yenyewe. Mwarobaini wa eneo hili unaweza ukawa ni nini?
Nashukuru sana Nurdin. Nadhani Dr. Mringo hapo amesema kwamba ni wajibu wa serikali kuweza kutibu watu wake. Nadhani bado inabaki ni wajibu wa serikali kuhakikisha kwamba tuna watu wanapata hii bima na wanaingia kwenye bima, kwa sababu nakumbuka hii sheria ya afya, hii sheria ya bima ya afya kwa wote, wakati imepelekwa bungeni, ule muswada ulikuwa na vifungu vizuri sana ambao ilikuwa inaweka ulazima kwa watu kujiunga na bima ya afya. Ilikuwa inaweka ulazima na ilifungamanisha bima ya afya kwa wote na shughuli mbalimbali za kijamii. Ukienda kukata passport kwa mfano, ukitaka driving license, hizo zote zilifungamanishwa na ule mswada. Bahati mbaya sana iliondoa kile kipengele cha ulazima. Kwa hiyo maanake sasa bima inafanyika kuwa ni ya hiari. Kisha kuwa ya hiari maanake mtu anaamua. Lakini ukumbuke huyo mtu akiumwa atalazimika mumuhudumie. Huwezi kumwacha mtu akaumia au akafariki, lazima muhudumie. Lakini sasa hiyo fedha nana hiyo ni fedha ambayo kuja kuipata inakuwa, na hapa ndo chanzo cha mgogoro katika bima zetu, kwa sababu unamhudumia mgonjwa, lakini nani anakulipa? Ukifanya kuhudumia hata hospitali za serikali, sio hospitali binafsi, manake mnatibu wagonjwa kwa exemption, itoa msamaha. Ile msamaha inatakiwa ilipiwe, inatakiwa serikali ilipie. Kwa hiyo kama kwa muswada huu, I mean kwa sheria hii iliyotungwa sasa, nadhani kuna changamoto ambayo tunataka kuiona. Na nadhani tutapata nayo tabu, kwa sababu imekuwa ni jambo la hiari. Maana hiyo yale malengo tulikuwa nayo mwanzo kwamba watu wote wajiunge, na mmoja ambaye anaweza achangie kidogo kidogo, ili tuwe na mfuko mkubwa, ili mmoja wetu akiugua katika mfuko mkubwa ni rahisi kuweza kutibu. Sasa hivi imekuwa na namna ya hiari, ambayo hiari ambayo haimlazimishi, kwa maana yake bado tunarudi kule kuliko tumetoka. Na nadhani haya ndio mambo ni maamuzi ambayo yanatakiwa kufanyika. Wenzetu kwa mfano ukiangalia Kenya wameweka lazima kila mtu awe na aina fulani ya bima.
Nadhani Kenya wameanza kutumia sheria yao mwaka jana, bado tunafuatilia kuona utekelezaji wake na kuwaje. Of course bado ina changamoto tunaziona, lakini angalau kila mtu ana namna kuweza kutumia bila kutoa pesa mfukoni. Lakini kwa namna hii tulionayo bima yetu bila ambayo haijaweka ulazima, nadhani tutaendelea kupata nayo changamoto. Kwa maana yake ni wajibu wa serikali kuweza kufanya maamuzi. Serikali inaweza kufanya maamuzi na tumeona kufanya maamuzi kwenye sehemu tofauti tofauti. Unaona ukiweka vocha, ukiongea na simu lazima unakata huduma, lazima unakata. Na haya yote yangeweza kuja mfumo mzuri ya kuweza kukata, kuhakikisha kwamba kila mtu anajiunga bila watu kupata maumivu. Nadhani wewe ni unalipa luku, lipa luku lazima utaona pale unakatwa nadhani 3% ya REA.
Yeah.
Unakatwa bila au feel, yani uhisi kama umekatwa lakini umekatwa. Kwa tulitamani pia kuweza kutengeneza mfumo wa kuwezesha kila mtu aweze kulipia bima ya afya. Kwa bado inabaki ni jukumu la serikali, of course na wadau wake, kwa kuweza kuhakikisha watu wetu wanapata bima ya afya na wanapata afya nzuri sana.
Mringo, wengi wanaamini kwamba ukiwa na bima ya afya kwa wote inaweza ikaondoa yale matabaka ya utoaji wa huduma za afya. Hili litawezekana? Sababu nyinyi mmesema pia kama vituo binafsi mnatamani kweli kweli hii bima ingekuwa ya aina moja.
Kwanza hakuna mpango wote wa bima duniani ambao unalinganisha watu. Mipango yote ya bima duniani inaweka matabaka. Yaani bima ni utaratibu wa matabaka. Kwa hiyo unapokuwa na bima ya afya kuna ile bima ya chini kabisa ambayo kila mtu anapata nafasi ya kuingia, anapata zile huduma za kimsingi za awali. Lakini baada ya hapo lazima bima inyambulike, iweke daraja la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita mpaka darasa la 10 kadri inavyowezekana. Kwa hiyo tutapata huduma tofauti na kwa ubora tofauti, lakini angalau kila mtu atapata mahali pa kuanzia kwenye vile vitu vya msingi. Kwa mfano ukapata ajali ya bodaboda, ukifikishwa pale hospitalini, kitu gani kianze? Atahudumiwa, atapata emergency. Sasa itakapokuja kuunganisha mguu huko mbele ya safari itakuwa hadithi nyingine. Lakini angalau usije ukafungiwa nje ya mlango wa hospitali kwa sababu mmepata ajali watu wote, mmoja ameenda na bima na mwingine hakwenda na bima. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kama alivyoongea Dr. Sagati pale, kuna mambo ya kimsingi ambayo lazima tuyaongee kwa nguvu kabisa. Na haya ndio nadhani tunapishana hapo. Ni lazima kwanza tukubaliane kama taifa kwamba tunahitaji kuingia kwenye bima. Yaani kama taifa iwe ni slogan. Tunataka kuingia kwenye bima. Hii kila mtu aongee mahali popote, kama ambavyo siku hizi ukipita barabarani inajengwa kila mahali mkandarasi akiweka kibao anasema kuna ukimwi. Ukimwi sio agenda saa hizi katika nchi hii. Kisukari, pressure, magonjwa ya figo ndio agenda. Unajua? Lakini kila mtu kaweka. Sasa kila mtu aweke na kila mtu avae t-shirt, hata ukitangaza mpira uweke pale chini, nchi hii inataka bima, nchi hii inataka bima. Kila mtu aongee. Hilo la kwanza. La pili, ni lazima tuhamasishane watu waweke hiyo michango. La tatu, na hili huwa halizungumzwi na ndio linaleta shida, ni lazima benefit zake, kile kinacholetwa na hiyo slogan ya bima kipatikane kule.
Okay.
Aliyetoa hela akanunua bima ya 50,000 akienda hospitalini akute huduma, asiye tena akaenda tena hospitalini akarudi nyumbani tena kuchukua 40,000 kwenda kujitibu. Lazima huduma iliyokuwa inashereheshwa ipatikane. Aliyetoka hospitalini na bima akasema nimeenda nimetibiwa kitu cha shilingi 100,000 kwa ile 50,000, anamwambia jirani yake naye akate. Lakini jirani yake atasema mimi nimeenda bila bima nimetoa 50,000. Ambia mjinga, ungetoa 50 ungetibiwa na kesho ungerudi.
Ngerudi.
Kwa lazima mtu ashashika ile kadi iwe ni kadi kweli ambayo inakuondoa kwenye tatizo kupeleka katika uhakika wa maisha yako.
Matibabu.
Lakini dokta ameongea kitu kingine kigumu kidogo. Mimi ninaishi katika shule ambayo ina nursery, ina secondary, ina nursery, primary, secondary na high school. Wale watoto wote walioko pale wanatakiwa waingizwe kitu kinachoitwa bima kwa kuwa na kadi, awe anatamba kabisa, anambia mwenzake, mimi nimeenda nimeangalia sikio langu, nimetumia bima. Kwa hiyo wale ubora wa bima hautaanza na sisi tuliopo. Sisi tuko kwenye shughuli tu, tunaondoka. Wenye shughuli yao wanatakiwa wafundishwe na watambe na ile kadi. Lakini mimi ninaishi kwenye chuo Ambacho kinazalisha paramedics, kinazalisha manesi, madaktari, wafamasia, wapimaji hawa medical lab, kinazalisha environmentalist hawa maafisa afya. Hawa wanatakiwa wawe na bima na watambe, kwa sababu kesho mimi kwa mfano kwenye chuo changu nazalisha 500 kila mwaka. Wakishaenda hao ndio wanaotangaza bima kule kijijini kwa wagonjwa, kwa sababu wanaenda kwenye zahanati na vituo vyote vya afya. Hawa lazima wapate kwanza kadi ya bima kwa uhakika, lakini wapate huduma za bima kwa uhakika, kwa sababu hao ndio watakao kuwa wana role ile. Mimi ninamiliki hospitali au kituo kinachotoa huduma. Si tunapokaa kule, mgonjwa anapokuja mbele yako unatakiwa umpe uhakika wa huduma kulingana na ile kadi yake. Utakiwa umumunye maneno. Ukishaanza kumumunya maneno, mnaanza kumwambia sasa hili bima yako haifanyi. Yani mimi ndio balozi wa bima. Kwa hiyo sisi wenye vituo vya afya ndio tunatakiwa tushereheshwe na tupewe facilities za kutosha ili tuwe mabalozi wazuri wa bima. Kwa kuna jambo ambalo liko hapa katikati, wadau wanaofanya huu mzunguko wa bima utimie, wanaongea nini kuhusu bima yenyewe?
Okay. Maneno kwake Mahmoud Mringo, makamu mwenyekiti wa chama cha wamiliki hospitali binafsi hapa nchini, ambaye tumekuwa naye kwenye Uchanganuzi namna hiyo, akimalizia na tafakuri na kutaka wale wahusika wote wayabebe haya na kuona kwamba ni kwa namna gani hiyo elimu inafikia katika kizazi ambacho kitayaishi na kuwa mabalozi, lakini ubalozi wao usiishie tu kwa kuwa na ile kadi, lakini zile huduma atakazozipata ndizo zimfanye aende kuwa balozi. Lakini pia njia ya mtandao kutoka hapa Dar es Salaam ilituunganisha na Dr. Elisha Osati, yeye ni daktari bingwa magonjwa ya ndani. Kushukuru sana Dr. Osati.
Asante sana, nashukuru sana.
Naam, shukrani sana Mahmoud.
Nimefurahi sana. Asante sana.
Naam, kwa nukta hiyo ndo tunafikia tamati ya Uchanganuzi kwa siku ya leo. Mimi naitwa Nurdin Selemani, panapo majaliwa tukutane tena Jumatatu kwa ajili ya kipindi kingine cha Uchanganuzi. Nikutakia usiku mwema. Kwaheri.